Na ni wakati ambapo tunaingia kitengo cha patanisho, na yule ambaye tunampatanisha tayari alikuwa nimesoma ujumbe wake ambaye anasema anaitwa Hillary, anasema angependa kupatanisha na baba mkwe kwa sababu alikuwa amekosana na mke wake, lakini sasa hivi washapatana na mke wake, lakini baba mkwe bado. Kwa hivyo angependa aweze kupatanishwa na baba mkwe. Kwa hivyo ningependa kwanza kabisa tumpigie Hillary atueleze mambo gani inaendelea pale na tuone vile tunamsaidia.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo naomba Hillary tafadhali shika simu yetu ili utueleze kilichotokea pale na tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho pale. Hello, habari gani?
Hello, Gidi Na Ghost. Nzuri sana.
Hebu tueleze nini ilitokea?
Saa tulikuwa na ugomvi na bibi yangu one month ago wakati nilipata ajali, so tukakorofishana kwa nyumba, ya akiniambia nataka aende kazi, akuwa akinisaidia kupata nini, na mimi nikamkataza. So hapo hapo tukakosana, akaenda kwao. Mimi nilimaliza nikarejea Kiambu. Amekaa almost one month kaa tuongeleshani, but nimerudisha uhusiano na yeye. Saa shida imekuwa ni baba mkwe ambaye aliniambia lazima niongee na babake. So nikipigia baba mkwe simu ananiambia tu ngoja na ku please call. Saa zingine simu anafunga ama saa zingine ashiki. Saa ningependa nijue shida ni nini.
Okay, kwa hivyo nani alikwambia upatane na mama mkwe? Hujakuelewa. Na baba mkwe?
Baba mzee, bibi ndiye aliniambia niongee na babake.
Oh, bibi ndiye alikwambia ongea na babake. Okay, na babake ukimpigia simu ashiki.
Saa zingine anashika, saa zingine ananiambia ngoja na please call.
Na
So ningependa kujua kama kuna makosa labda msichana amemwambia niweze kumwomba msamaha.
Na msichana mwenyewe unasema mlikosania nini?
Ni vitu tu za nyumba, saa zingine ni vitu tu mingi bwana Gidi.
Vitu ni nyingi, lakini unaweza sema labda ni hii na hii na hii.
So ni mambo tu ya nyumba, ukijaribu kumwambia nyumba inafaa ifanywe hivi ifanywe hivi, yana wacha tu ni generalize, ako sama mlezi hivi kwa nyumba.
Oh, ni mlezi, yani si mwanamke ambaye chap chap kufanya vitu, kushughulika hapa na pale.
Hadi saa zingine unaweza amka usiku unataka kunywa maji unapata hakuna maji kwa nyumba. So ukiongea anakasirika haraka.
Haya. Mbona anakasirika? Okay. Kwa hivyo ungependa kuongea na baba ili muweze kurejesha uhusiano, eh?
Sababu mimi bado msichana nampenda.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu. Shikilia baada ya dakika kama 2-3 hivi. Haya basi, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa sasa kumpigia huyu mzee ambaye ni baba mkwe wa Bwana Hillary. Tayari amejieleza, anasema eti amejaribu kuwasiliana na baba mkwe lakini imeshindikana. Kwa hivyo ningeomba baba mkwe ambaye amenipatia jina lake, kweli sioni hajanipatia jina lake. Kwa hivyo hoja kidogo nimuulize jina la baba mkwe kwanza. Bwana Hillary, baba anaitwa nani baba mkwe?
Yes? Naitwa Samson ama Baba Cynthia.
Oh, Samson eh? Aya, shikilia kidogo nampigia sasa hivi. Acha tumpigie tusikie
Please enter your complete PIN number.
asemaje na tuone kama wataweza kupatana, mataweza kupatana pale. Anasema walikuwa wanakorofishana na mke wake, baadaye akatoka, lakini wamepatana na mke wake alimwambia tafadhali ongea na mzee pia.
Hello.
Hello, naongea na mzee Samson, bwana Samson.
Ya, ni yeye.
Habari gani?
Ah, poa sana. Poa.
Hello?
Nakusikiza.
Samson, habari gani?
Ah, mzuri.
Uko wapi?
Saizi niko tu nyumbani.
Uko nyumbani?
Niko tu nyumbani.
Kuna huyu kijana anaitwa Hillary.
Aha.
Sijui kama unamjua. Hello?
Kumfahamu vizuri ni nani huyo?
Okay, yuko hapa kwa line, angependa kuongea na wewe. Hillary, ongea na Samson.
Hello baba.
Mzuri.
Ni Hillary.
Aha.
Ni tunajua vile tulikuwa tumekorofishana na Cynthia.
Aha.
So Cynthia venye amekuja huko hata mimi sijajua ni nini amekuambia mpaka umekataa kushika simu yangu.
Na nakuuliza ni nani huyo wa kwanza alikuwa anaongea?
Wa kwanza
Mimi na
Ule mwenye amenipigia wa kwanza alikuwa ni nani?
haya bwana SAMSON, mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo Patanisho.
Aha. Tufanye hivi. Saa hizi siko tayari kuongea, mpaka nitaongea baadaye.
Ah, utaongea na
Huyo ni kijana ameoa msichana yangu. Sio vizuri kuniweka hewani hivyo.
Ah, okay.
Sio vizuri, sio vizuri.
Kwa hivyo ungependa
Tena hiyo sio heshima. Jambo la maana, mambo yake mimi sijakataa. Angekuja nyumbani tuelewane, wakae na msichana waelewane, sio kuniweka hewani kwa radio namna hiyo.
Okay, alikuwa anasema amejaribu kukupata na
Sasa hapo amefanya one very big mistake. Hata mimi nitampigia simu, amefanya makosa kabisa kuniweka hewani. Hiyo sio mzuri. It's not good.
Okay. Kwa hivyo tuache.
I'm a honest person. Jambo la maana tu ndugu, angekuja tukae tuongee tuone ni nini kitafanyika, achukue msichana yake aende na yeye. Huyo ni bibi yake, mimi sijakataa.
Lakini si nimesikia wa tayari walishasameana ama umeniambia nini bwana nani Hillary? Si umesema tayari mlikuwa mshasameana.
Madam yetu tunaongea naye.
Lakini hamko pamoja.
Lakini sio jambo mzuri kuniweka hewani.
Hatuko pamoja.
Kwa hivyo mimi sijakataa, huyo ni mke wake, alikuwa amemuoa, amepata naye mtoto, bahati mbaya akaaga. Mimi ni baba ya hao watoto wote wawili, na nimeona msichana ako nyumbani, sijajua chanzo ni nini.
Kweli.
Angekuja tujue suluhisho, kisha achukue bibi yake aende na yeye. Kuniweka hewani, amefanya one very big mistake.
Hillary, unajua wewe wakati umeniambia kesi yako, wewe umeniambia ati tayari umerudiana na mke wako, lakini mzee ndio imebaki.
Yes.
Kumbe hata uko hujarudiana na mke wako.
Nilisema
Wewe ile information umetupatia ni kwamba wewe tayari mko na mke wako, mshasuluhisha.
Sasa hapo amewadanganya tu,
Kumbe hata hujarudiana na mke wako, wewe unataka kukorofisha mzee jamani. Na hata hujaenda kwao muongee, hata hujaenda nyumbani.
hata hajakuja
Sasa hii shortcut unajaribu ni aina gani ndugu bwana Hillary?
shortcut.
Kabla ulete kesi patanisho, lazima uwe umeenda ukamalizana nayo ikashindikana.
asema
Wewe badala ya kuenda kwa mzee muongee, wewe umekimbia hapa unaleta patanisho. Unaona sasa vile unatukosanisha.
Hata jana nilipigia simu akaniambia.
Hillary. Hillary umepotea kwa line tena.
ndugu
Yes bwana SAMSON. Yes mzee nakupata bwana SAMSON, tuambie.
Hello?
unanipata?
Nakupata.
Nilikuwa nasema hivi kwa ufupi tu, kijana afanye mpango. Kama ameniogopa aende aone baba yake, atume baba yake, tutaongea tu na mke ni wake tu. Mimi sijakataa, mimi mzazi wa watu wawili.
Kweli.
Mimi sijakataa, hajakuja nyumbani, hata tujajua nini kimefanyikana kwa hao watu wawili kukosana, hata mimi sijui.
Unajua mzee, hata sisi hatukuwa tunaelewa hii kesi iko namna gani, kwa sababu yeye ametuambia hatukuwa tumeelewa.
Amekuwa mmeelewa?
Yeye ametuambia eti walikuwa wamekosana na mke wake na tayari washapatana, wako sawa, lakini ati yeye wewe ati aongei na babake, yani amuongeleshani, na ndio maana akasema
Sasa hiyo ni uongo tu, ni uongo tu.
Kwa hivyo
Yeye apange akuja, kama ameogopa aambie mzazi wake kama ni mama ama ni baba akuje, tutaongea na achukue bibi yake. Mimi sijui nini kimefanyikana kati ya hao watu wawili. Sijui. Yeye ajirekebishe mwenyewe,
Haya, Hillary umesikia? Umesikia kweli? Mbona hii simu yako inaanza katika wakati mazungumzo yanaendelea. Kwa hivyo Hillary, itabidi wewe ujipange, uende kwa mzee, hata kama unaenda na babako ama na watu wa kwenyu, na muongee.
ajipange tu.
Hii mambo ya kukimbia patanisho na hata mjaanza hujasuluhisha mambo yako, tuache jamani. Malizana na mzee kwanza. Ikishindikana ndio sasa unaleta hapa patanisho. Sawa bwana Hillary?
Ni sawa ndugu.
Pole sana mzee, tunakutakia kila laheri. Wewe ndio mzee wa hawa vijana, itabidi wewe uangazie vile wanaweza patana, sawa?
Mimi sina pingamizi.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo eh.
Poa. Adam.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hillary,
Yes.
bado uko kwa line? Mbona uongei?
Please enter the number you wish to call and then press the pound
Nakupata.
Mi hata nilikuwa
key.
Hello.
nadhani simu yako ni mbaya, kumbe uko kwa line. Umesikia vile mzee amesema? Wewe funga safari, tafuta hata kama ni babako ama mtu wa kwenyu, uncle nani, muende muongee na huyo mzee, alafu bibi yako arudi.
Sawa.
Sasa wewe badala ulete patanisho kati yako na mke wako, wewe unanidanganya ati mshapatana, ati ni mzee tu ndio sasa muongeleshani.
Sasa unaona Bwana Gidi, madamu yetu naongea tuko tu sana, yeye anasema hana shida, lakini shida ni kwa mzee tumekubali.
Lakini hajarudi nyumbani, hajarudi kwako. Impression ile ulinipatia ni kwamba asharudi, ati mko pamoja, mnaishi pamoja, lakini wewe sasa auongeleshani na mzee. Hiyo ndio impression ambayo ulinipatia.
Sasa mzee kutoshika simu almost 2 weeks ashiki simu, akishika ananiambia ngoja kwanza na simpati tena.
Kwa sababu anashangaa huyu kijana ananipigiaje simu. Si ulete babako waongee wazee kwa wazee ama uncle yako. Sasa wewe unamsumbua na simu namna gani wewe kijana?
Sawa. Itabidi nijaribu.
Jipange ndugu yangu, una miaka mingapi?
25.
25. Alafu unataka kuongelesha mzee wa miaka 50 tu, ni kama ni rika yako. Tunamwambia nampigia simu anipatie bibi yangu back.
Sikumwambia ati sikumpigia nikamwambia hivyo.
Hiyo ndio impression unatuonesha, hiyo ndio unatuonesha.
Hapana, sijasema hivyo.
Wewe pigie huyo mzee muombe msamaha tafadhali. Amekasirika sana.
Ni sawa.
Amesema you have made a very big mistake. Sasa hata ile kitu ulikuwa upeleke itabidi upeleke mara mbili.
Fine.
Yeah, hiyo fine itabidi upeleke mara mbili au mara tatu. Sawa, kwa hivyo utajipanga uende uongee na mzee, sawa?
Sawa. Sawa. Sawa.
Haya, asante sana na uwe na siku njema eh?
Hata nanyi pia.
Haya. Okay. Haya, wacha tuongojee aende huko.